Welcome and welcome again to my YouTube channel. Na leo hii I'm still here with Lavender. Kuna shughuli imetuleta hapa kidogo na ni shughuli tu watu wawili. So today I decided to bring her out.
Acha kusema shughuli ya watu wawili.
Ilikuwa promise.
So ungesema, by the way, guys, it's a token for my I did well by the unajua graduate na first class.
Yeah.
So mpoa akasema acha anitoe at least huku nje nikunywe kicocktail. Ama
Yes, smoothie. So what happened? Nilikuwa nimempromise nampeleka out after graduation juu unfortunately time alikuwa na graduate sikuwa nasikia poa. So nilikuwa kwa nyumba, nilikuwa mgonjwa. So hata sikuenda. Those who attended ni Faustin na some other friends wenye hamwajui wengi wao.
I'm still mad at you.
Lakini I said sorry and that's why today nimekuleta huku.
Hapana.
Unaona?
Hiyo story ungesema tu kama uko na maua.
Come on. By the way, niko na maua lakini sasa okay, hiyo naona the maua and the cake and the chocolate utapata kwa nyumba.
Tukue kina ukue Alejandro. Wallahi.
Yeah, nilipea Faustin akapeleka huko, so it's something that you should expect.
Mimi nitakufanya.
So guys, after amefanya nini, after ame graduate, sikuwa able kukuwa na yeye, kupatana na yeye, tufanye nini, tupige shughuli nini nini, ama hata nimrecord memories. I guess kama kuna picha zenye, okay, kuna mtu tulitafuta wa nini inaitwa wa photographer fulani. Juu ule wetu ule wa Faustin alikuwa busy kidogo na alikuwa outside the name.
Lakini kuna yenye nilipigwa. But that pic is very good. Can I show it to you? Can I show you?
I guess tunafaa kuiweka kwa community watu waone.
Apart hata kama tuweka kwa okay, achana na community kwanza. But at least nikuonyeshe. But that pic, it's very good. Look at it. Sijui niongeze.
Ongeza light. Fuel.
Sijui nifanye nini. Sijui vile iko smart. Ona nione. Hey, a girl tutu.
Guys, mnafaa tu kuona hii. Sijui kama hii light iko full.
Maybe I can't really, unajua hata mimi sioni na story hii simu iko full.
Iko full. Let me see. Sijui kama inaweza onekana. Hebu jaribu kuzoom uone kama inaweza onekana.
Inaonekana?
Inaonekana? Yeah, she looks pretty as usual.
Oh. Nakwambia ile kuringana ringana.
So nikasema kuna nikikuwa sawa nitajaribu kumleta somewhere at least akule hata kama ni choma ya hata kama ni nusu. You know, choma is very expensive by the way.
No, tulikuwa tumeagree ni kuku, chips masala na kuku. So just kulangi nyama.
Okay, I know exactly what you
Oh, napenda hiyo guys. Hey, kabisa ni naserereka.
wish tungerecord akifanya nini, but because kutakuwa na some other people, friends of mine wenye maybe hatakuwa anataka kuonekana kwa kamera, hiyo tu ndio itafanya nisi record.
Si.
Yeah. So what we're doing, nimejaribu nimlete at least ajienjoy, at least aone ako appreciated kwa ile kazi yenye amefanya. Na I'm so grateful kwake juu alijituma sana. Na nimefurahishwa tu na ile kujituma alijituma, waking up very early in the morning, preparing herself na mtoto kwenda shule nini nini. Manze na situation yake it's si kazi rahisi. Hiyo kazi sio rahisi kabisa. So today itakuwa tu ni kama anything tutafanya leo mzima. Umesema kutoka hapa tu after food, umesema unaenda swimming.
Kwa mimi sitaki swimo. Nataka kwanza, hey, acha nikwambie sasa mahitaji yangu.
Okay.
Mi bora tu chakula.
Ndio maana nimesema nimeanza na food then swimming.
Eh, alafu hizo swimming hapana. Maybe sasa merry go round ni ya watoto, si ndio? Hapana, hizo vitu zingine alafu by the way, okay, achana hizo za hapo katikati naweza guess guess sasa. Naweza kama nikwambia natamani kufanya. Sasa tukimaliza tunaenda ice cream date. Ice cream date.
I got you on that.
Oh, thank you. Nakwambia guys, leo ni ma ice cream kibao.
So nikajikusanya nikasema unajua pia unaweza weka 12 kadhaa kama tatu hivi kwa M-Pesa, alafu kidogo kidogo tu shida tutokee. Kasema before hiyo shida itokee, hebu acha kwanza nimpeleke out niondoe hii lawama kwanza.
Nakwambia. Hiyo ile shetani anaonanga uko na pesa na anasema shida tokea. Eh.
Zina flow ku flow.
Nakwambia.
So I guess that's the main agenda today. Na nataka tuwafurahie siku yake. Tukimkaribisha hapa nje ajue pia kutafuta kazi si rahisi. Tuna struggle, okay, but we will do it, tunapitia tukiwa pamoja, unaona?
Lakini
Natafuta this side, nikipata msee naona ni kama anaweza tuokolea mahali, namwambia, "Hey, I got someone mwenye anaweza piga hiyo kazi in a better way."
Yeah, baby.
So that's kitu yenye tunataka kufanya sahii. So but before tuende, kuna most of you wanauliza aje, what's your plan on moving in together? Na we hatujaongelea mambo, si ndio? So I guess mimi kama ni moving in, I would be the first to scream out, niseme aje, manze, finally, finally it happened.
Amesema yes
Yeah, but alituambia she needs time. I guess the time she wants ni zile ni after graduation, nini nini. So I'm trying to find out, excuse me, I'm trying to find out ni nini anaweza, ni nini, ni time, ni nini ingine anangoja. Guys, anafaa kutuambia ni nini juu tunangoja sana. Nimechoka kulala sisemi.
kama panga. Ati mimi nalalanga na mtoto wangu so one month nakwambia. Unakapitianga.
Like, it's okay, but I'm just giving you a time ufikirie vizuri, unajua hakuna haja to rush into things alafu zitushinde.
Unajua the last time nakumbuka tukiongea ile story ya time nilikuwa kwambia zangu zinaweza shika nikwambie hata kama ni midnight nikujie.
Nikangoja hiyo wiki ikaisha, I was mad.
Si, unajua, okay, si ati unajua sisi kuambia yenyewe nipe 2 years na tunafikiria nini 2 years.
Hakuna.
Just zile kitu kwanza zilikuwa kwa mind nishachapa, graduation ishaisha, imeiondokea sasa.
So maybe kitu imebakia maybe ni kusettle down, kupata at least kazi. Yeah.
Yeah, lakini pia
Lakini pia isiende mbali.
unajua sasa, okay, by the time tuongee tu mimi yenyewe, so hakuna haja by the hiyo time, okay, me telling you I need time. Sasa nilikuwa kuambia juu yenyewe hadi unajua tu place tumetoana mimi na wewe.
Yeah.
So yote unakumbuka hiyo time tulikuwa tumebondeananga kiasi msee, I was trying to be in another relationship.
Okay.
So juu pande ingine sasa unaona huwezi hivyo, siwezi toka tu, of which hata si ati naweza kuambia it's something serious kwa sababu hiyo navurugwa daily.
It was just to talk to now. You know, one thing I know about serious people ni unapata, no, kuna mtu hawezi manage ku inaitwaje? Si rahisi kumanage mwanamke. Mwanamke ni ako very delicate. Mnaweza kuwa mnacheka sahi, in the next minute amekasirika.
Amejam.
So unashangaa, ni nini imefanyika? So if you can't handle one, yenyewe itakuwa nini, itakuwa ngumu. Plus pia hakuna venye utaamka siku moja asubuhi uambie mtu mwenye hajakukosoa, umwambie it's over between us.
Sasa mimi, okay, mi hata si kunikosea, mi kusema tu ukweli. Umeona? Okay, I'm sorry to say this guys, but sijui hiyo relationship niliingia sababu I was single ama I was trying to heal with kutumia huyo msee kuheal kwa sababu wenyewe sijui. Like at one moment na feel tu okay tuko sawa, the next minute sasa najiuliza, hadi najiuliza kwa roho sasa une nilitoana na yeye wapi? Like hiyo vibe hakuna so there was a time I tried nikamwambia sasa yeye yenyewe place imefika kusema tu ukweli. Jodi yenyewe mali yako unajua pia ako pia na shughuli zake. Unaona tu lenye you guys are in a open relationship ile ya.
Yeah.
So yeah, hiyo nikaa pia kujiweza. I was like piga shughuli zako mimi nipige zangu. Jamaa alikuja kunivuruga. Hey, juu baby daddy wako amekuja. I'm like sasa baby daddy wangu simjua kwa hizi mess na mimi na wewe.
So are they the same people na Anthony? Ama huyu jamaa alikuwa ananipigianga simu ananiambia, "Hey, achana na mtu wangu, sijui we have plans."
Anthony as in plans gani? Hakukuwa na plans hapo. Mzee anipigie tu simu ama nitumie text nikose kureply on time. Nakwambia maparagraph, watu washangaa sasa huyu na yeye. Labda mimi nilikuwa nishazoea ile life ya si like hakuna msee anapaswa kujiexplain kwake.
Yeah.
Juu hakuna haja pia, hakuna haja uniambie ati oh nataka kumeet na wewe. So okay unataka kumeet na mimi, so niachie mtoto wangu kwa nyumba nimemfungia na kifuli, nakuja kumeet naye nikufurahishe. Si unaona?
Haiwezi happen hivyo.
Haiwezi happen. Like kuna tu zile stuff okay. Okay, hata kama nitampea time lakini hiyo time anataka sana ni ile time yenye tunafuatana fuatana kama kondoo. So nikapiga hesabu hakuna haja niamke tu asubuhi nipige shughuli zangu na kufuata the whole Nairobi. Mtoto nimeacha hiyo, si unaona? So I was like let me give my baby kwanza hiyo that chance.
Yeah.
Hiyo ndo first priorities kwanza. Hadi wewe mwenyewe unaweza bond usikie tu Lavender anaenda kutangatanga mtoto wako hivyo. Kwanza vile nakujua.
Hatuwezi elewana, hatuwezi elewana.
Kwanza vile nakujua hiyo inaweza kuwa vita.
When you know one thing, Hiyo hata nizafanya, ingefanya, si ati nizafanya. If you try to do that, hiyo ingefanya tu ni mimi nikwambie sasa let me stay with my boy. Unaona?
Na lakini hapana.
Na pia sasa the loneliness and stuff. Unaona?
Lakini kwanza mi pande yangu, kwanza kuwa umeni hurt. Oh, siku ni heartbreak. Kuni hurt. Lakini zote.
So
Imagine losing you and Jaden. Juu ya ufala.
one thing nayo mimi sidhani kama kwa life yangu nishai plan kulea mtoto nikiwa peke yangu. Mi nataka mtoto alelewe kwa a complete family.
A complete family. Oh, be there,
Unaona? So siwezi taka kumtoa mahali huko, and I'm grateful hata kama tuko pamoja, at least we make time for our baby, unaona? Tunamleta karibu, sometimes tunamuonyesha na kuna kitu ule mtoto ako na discipline thanks to her. Akiambiwa kaa kwa nyumba, anakaa kwa nyumba.
Unajua hata kichapo nakulanga ni za crutches. Nimekuambia kaka nyumba usikii.
Na tafadhali usinivunjie mtoto.
Lakini unajua namchapanga mahali najua siwezi muumiza.
Usinivunjie mtoto. Oh.
Unajua tena like ile design nimemwoka ile uoga ya. Nikisema ama nitamwambia kaa hapo naenda chini narudi. Nikikupata nje alafu ukisharudi mama naweza enda kucheza. Like ako tu that umeona ile anikaa ashaogopa hivi. Unajua mimi na mchezo hapana. Hadi unangi pia pande yako niko strict.
Yeah, that's a
Ukiniambia babe nakuja saa 7. Ukipita saa 7 ili ubaki tu mahali ulienda.
Naanza kubembeleza kufungulia hiyo mlango.
Nakwambia, hakuna tu niambie saa 7 alafu wewe unakuja saa 12.
Kwani hujui jam kwa hizi barabara tu upita na we do not have.
Jam gani? Okay, sikatai, lakini msee hucommunicate. Unaona ni kama mimi nikwambia nitafanya kitu nione haiwezi, mimi uko nakwambia aje usikii haiwezi. Sasa mimi nataka ukiniambia saa 7 ikuwe kama unajua tu haiwezi, uniambiange aje iki Lavender imagine haitaweza. Like unaambianga msee akae akijua. Mimi umeniambia saa 7 nimecancel vitu zangu ama zile ile kuota jua naendanga kuota. Sema sasa utajua nikungoje. Alafu ndio huyo hadi hiyo mood inaishanga kukuona.
Guys, mmeona pia anakuanga na moods na anaweza kukasirika anytime.
Na sasa unajua
Lakini ni mzuri. Unajua, unaona I guess that's discipline.
sasa I was like, okay, me to some extent I was like, wewe wangu umetake advantage you dem ajuku hizi ni jamia for long.
Juu
Jambia sasa ndajua ndadili. Sita kujamia lakini hiyo mlango mzee za piga na niko ndani na nimeweka silence, nikafunga mlango na kifuli. Watu na mikono zimeingia. Like ile kupunish kiasi, juu yenyewe unajua siwezi kubondea.
je, hapa
Naweza kukubondea na nakubondeanga kidogo.
chini ya maji.
Na anaweza ama unaweza nikosea nikwambie nikupigie hesabu. Sema ukifika hapa ile mpasho nitakupenda na kuonanga hivi naanza kupiga smile mwenyewe. Zile tulikuwa nikwambie unaona ile ulikuwa ushajiambia kwa akili nitafanya nitafanya. Zina evaporate zote sana kuna tu nimebaki nikismile hapo.
Manze guys, kitu naweza kuambia pale nje, just know what makes your person happy. Mi nitakasirikiwa ni sawa, but the moment nafungua ka carrier bag alafu hapo ndani niko na chocolate na ice cream, disappears.
Nakwambia sasa. Nakwambia.
Disappears. Know your person na mtakaa naye poa. Juu ukikaa na mtu hujui, hata ujue akikasirika unafaa kumfanyia nini afurahie.
Unajua pia
Inakuwa kazi ngumu.
unajua pia unajua kubembeleza msee. Like unaweza pata yenyewe ndio umefanya tu makosa lakini ile design mmebembelezwa. Zile za hapana hata si mimi ndo me I'm the one, mimi ndo nimekosa kia I'm sorry, I'm sorry. Unaona?
Makosa ikuangi mingi. So makosa inakuanga mingi wapi?
Makosa ikwangi mingi nini? Mimi kwanza wewe wow, unachelewa kwa nini?
Kuchelewa kidogo hiyo ni makosa. Nilikwambia nakuja kukutembelea alafu nichelewe kidogo, sasa hiyo
Unachelewa kwa nini?
pole, ita happen tena.
Hiyo ni ile najiambianga wewe ulienda kuona Karo huko nje, lakini Karo naye yuko.
Ukipata mtu kama umpiga.
Guys, me I'm that one girl. Anafikanga hivi ukiekelea simu, hiyo simu ni yangu sasa mpaka niichokore. Mimi siwezi taka kukushare.
So kuna day, kuna siku yenye umekatalia simu yangu kabisa, nikaenda nikalala bila simu. Ulikuwa unangojea nani apige?
Unajua? Haisema.
Hiyo siku nilikuwa nimeweka 200 kwa mfuko. Ulikuwa unataka nirudi kwa nyumba aje?
And like, so, like okay, mimi hata mind yangu ilikuwa nilikuwa nataka kuona mtu huu. But kuna siku tumekaa siku mbili kama hujaniongelesha. So yenyewe hata like at that time, so hiyo time hujakuja unaniambia what really happened. So I'm like, hii hujasema ulikuwa wapi hizo siku mbili ama hujaniambia ama babe nilikuwa nimefinyika mahali. Ah, wewe kuna msichana anakuweka busy. Nikangoja tu msee nilichokora hiyo siku nilikuwa najiambia kasina kangepiga hiyo siku. Msee ningemvuruga. Ningemvuruga na sasa mimi namvuruga kwa simu.
Mimi naambia tena na tena. Kuna expenses sisi wanaume tujiekea.
Na hizi expenses tunajikianga tukidhani tunaelewa mambo na unapata tumejikoroga tu. Juu huwezi niambia uko na mwanamke kwa nyumba. Okay, mali imefika, hatuja move in bado. Yeah, najua mnataka kusikia hiyo sana kama tume move in, but hatuja move in bado because we have reasons. Na I guess the reason that, no, reason ziko, sidhani kama kuna hii reason ya because hatupendani, tunapendana. Unaona? I guess the reason ni at least apate something, akuwe stable. Najua sasa ndiye amemaliza, akuwe stable.
Na plus pia tunatry kuweka ile bond. So tulikuwa tumepart for almost 3 years, ndio?
Yeah.
So like pia tunatry kuwork on ile bond, trust hizo, like ndio siku like ile moment unisha move in, tumesha move in one week.
Anza kukorogana tena.
Tushaanza, unajua mimi sinyamazangi. Mimi ule mzuri unanikosea, hey, hiyo nyumba ikaliki.
Yeah, and one of the reasons why hatuja decide ku move in ni, I guess, ni hatuna nini, hatuna inaitwaje, like single room, alafu kijana wetu nakuwa mkubwa. I let
A good picture.
yeah, I guess tunafaa ku keep the bond venye iko, si tunapendana, tujaribu kwanza kukaka.
Lakini ngoja, hiyo story ya single, bidhaa hata nimekasirika. Naweza kuambia kesho ni kujina, niko na suitcase. Rent unalipa kwako na rent unalipa kwangu. Hizo pesa tukishikanisha, tuko na bed ingine fiti. Si ndio?
Sasa si bado hiyo ni nini? Bado hiyo ni single room juu tunalala sisi wote
Ah, lakini unajua at least bed sitter inakaa like at least inakaa somehow. Okay, hatuna pesa ya one bedroom. For a start, unajua babe, hatuna pesa ya one bedroom, like okay, ile tu at least for a start.
Yeah.
Lakini unajua pia hatuwezi anza na kitu kubwa.
Sure.
Unaendanga tu step by step. Tumetoka single, sisi au kwa ka bed sitter, after bed sitter, one bedroom, two bedroom, alafu a mansion tuko nayo hatuna.
Moja tuko na Mungu atafungua milango.
Nakwambia.
Amen. So guys, by the way, kuna kitu sijakwambia. For the past one month kumekuwa na our fans wenye wengi wanatoka tuseme majuu ya.
But
So most of them wamekuwa wakiniambia aje, Augustine, we coming, tunakuja siku fulani nini nini, and I guess niko na mtu na huyu mtu ananikujia. Unaona?
Mtu ngoja, uko na mtu oh.
Like, come on, no, usini misinterpret.
Okay, malizia.
So wanasema aje, maybe kuna mtu wana date huku Kenya, alafu anakwambia, "Augustine, I'll be coming on this and that date." Na mostly si one month, wanakuja kuanzia next month juu watakuwa wamemaliza miaka kadhaa, wengine wakuja for ni festive season stuff, na maybe wana date watu wa huku.
Okay, yeah. Vacation.
So they've been asking me if I'll be willing kuwapokea airport and trying to find out if their partners are faithful kwao.
Your partners are
Unaona?
okay, so okay, that's not a bad idea. But before you do that, charity begins at home. So charity should begin at our home.
It's okay. Simu yangu nashindanga nao kila wakati.
Na, lakini hapana, hizo hapana, sijashinda nao sana. Au unajua mimi hata nachokoranga picha, si messages.
So guys, for those wenye wamekuwa wakisema ni wakujia airport, tujaribu kuangalia if your partners are faithful. I guess nafaa kujiprepare juu kuna mmoja aliniambia nakuja date 3 December.
Oh, yes, iko best. Na sasa hiyo.
So itabidi nimeenda nimsaidie juu manze hakuna kitu mbaya kama you have invested in people alafu huu mtu anakuja na kudisappoint. And what I know, most of them ni ladies.
Yeah, by the way, that's
So unapata nini, msichana ameamini tu mwanaume mahali, and the way women love, unapata umepata, alafu unakuja unapata unachezwa, alikuwa anatumia pesa zako vibaya, alafu ukikuja anakuzimia simu, unaona? Na mimi siwezi encourage kama unafanya kazi majuu, hata kama unapenda mtu ni sawa, but why can't you save that money yenye unamtumia? Na ukimtumia, mtumie ile pesa anaweza spend, ile yenye maybe unampatia, unamwambia aje, yeah, it's okay if you love your partner na unajua mali yako maybe ana go through.
hata unamtumia aje? Okay, sikatai, lakini love is not all about money. Si ati juu unanipenda, ati unanitumia tumia pesa kama nani?
Yeah, sure. Exactly. Okay, What I'm trying to say, I'm not, I'm
Ongoje, why are you supporting those men who are being sent money by ladies?
okay, I'm not. What I'm trying to do ni naona kama mtu anakwambia nitumie pesa, ati ukikuja utapata nimenunua shamba nikajenga, hiyo si mzuri.
Okay. Okay. Okay, hapo babe, hapo tunaweza fanya kitu moja. Acha, okay, personally pande yangu. Una any guy, any lady unaenda, let's say, kuwork majuu, uko intongo diaspora.
Yeah.
Before ufikirie kutuma do home, first of all, kama si watoto wako unatumia pesa, kama si family yako, tafadhali tafadhali don't send that money.
Exactly, don't.
Kwa sababu mimi kwanza, for example, mimi naweza enda huko nikutumie pesa uende ujibambe na wasichana, lakini na siku mimi nakupata.
Alafu ukikuja upate, alafu ukikuja unapata maybe tulikuwa tumeagree tunajenga, unapata hakuna kitu imejengwa, ati tunanunua shamba, shamba hakuna shamba imenunuliwa.
Hey, hakuna kitu. Like unaona?
Unaona?
Wase uchange. Msanii anaweza mwanaume anaweza kupea promises zote.
Yeah.
Lakini sasa si wewe, lakini by the way, hiyo nayo naweza kuambia kwa sababu there was a, like kuna best a friend of mine najua, that girl alienda amekaa huko almost 4 years. So alikuwa anatumia chali yake do ati wafungue duka ya nini, ya simu. Dem akaambia in total alikuwa ametuma more than 4.5 million. Kurudi Kenya hakuna anything. Boy anamwambia ati yo nilinunua nguruwe, sijui nikafanya hakuna. Like hiyo, in short, hiyo pesa ni kali alispend na madem.
Si ndio maana okay, ukitumia mwanaume pesa mingi mara moja, hata si ati thao.
Mtumie thao.
Mimi ile kitu naweza sema, if you love that person, unajua ana struggle, ukimtumia pesa, mtumie ile pesa ya hii inakusaidia.
Fungua account.
Hii si ati tunafanyia a project pamoja.
Exactly, by the way.
Unaona? Hii inakupatia ujisaidie. Hizo projects zenye unasema we panga, nikikuja tutafanya.
Tuifanye. Exactly.
Exactly. That's it. So tunajaribu kutuone kama hiyo the coming inaitwaje, that December date 3, tuone kama itafanya nini.
Chana nayo.
So wewe ndio utakuwa wa kwanza. I'm not going to mention your name.
Kunisentize. Kunisentize mimi.
Ah, nasema siwezi nini mention jina ya huyo fan wetu.
Oh. Yo. Ni huo fan kama we ni dem. Follow my advice. Wale acha kutuma do, acha kutuma do.
Sure. Usitumie mwanaume pesa sijui nini nini.
Kama unajua hujaacha mtoi Kenya, kama unajua huna mtu unategemea, watu wanakutegemea ni familia yako.
Yeah.
Invest in your family kwa sababu wao ndo wasiwezi kuruka wakati uko na issue.
Yeah.
Ndume unatumia pesa Kenya. Mtu ameenda Quivers, ameenda club zote zote kubwa. Mwambie tu uko na issue haezi. Like piga tu zile hesabu, by the way, it's high time. Alafu unajua pia ladies tunakuanga na weakness moja. Mimi kama Lavna nikikupenda nakupenda na my everything. So unaona?
Yeah.
So ndio unapatanga msee umekuja maybe amekaa amerealize yenyewe Augustine ulinifanyia ukanifanyia. The only solution dem afikirianga, oh, maybe I commit suicide.
Yeah.
So unaona? Alafu unajua si we ladies hatuwezi handle vitu venye nyinyi wanaume mna handle.
Ni kweli.
So unaona, like me I prefer ladies for that, don't try that at home. Babe, nikienda majuu sitakuwa kutumia pesa.
Na by the way, ukitumia mwanaume pesa hata kama mlikuwa mnapendana, alafu jua fanya project, unamfunga, hawezi hata fungua akili afanye kazi yenye yeye itamsaidia yeye. Atakuwa anajua
Ama kama unamtumia doa afanye kitu, akutumia accountability, ulikuwa unajenga. Watu wa mabati wamekuambia umenunua mabati ngapi, pesa ngapi, accountability.
lipa na huko kwa nini? Lipa huko kwa, tuma pesa kwa hizo nini, hizo zinaitwa ngaje?
Exact. Hizo mapay bill. Area sema wewe ni stingy, lakini yenyewe ndani ya roho unajiga unaji nini tongo aje pia mwenyewe una work on your esteem, vitu stuff kaa hizo.
Lipa huko. Yeah. So guys, let's stop there.
Na
Tutaongea mingi, tuko na maneno mingi tukiwa na mama. Kwanza ukiwa na yeye kwanza najua nitapigiwa leo story mpaka nishtuke.
storyteller.
So what we do, let's stop there. Don't forget to subscribe, comment and share the video. At least it reach watu wengi. Na if you want to reach me out, maybe juu ya story ya maybe kufanya the loyal test kwa your person, reach me out, nitakuwa nimeweka namba hapo, ama reach Lavender, then tutakusaidia.
Ama if you are a lady, ngoja, if you are a lady, don't text my man.
Otherwise for now,
Lakini by the way, they are free to reach you. Bora tu ni kama ni business business, nothing much.
yeah, hakuna kitu inaweza endelea much.
Unajua inaanzanga na business.
Mimi I believe in kukuwa contented.
Ah, unajua inaanzanga na ni business partner kaka Morio, kaka he, sitaki hiyo mchezo. Wanataka wewe ndo wa promote uniachanishe.
So guys, let's stop there, and until next time, bye.
Lakini nakuamini.